Hujambo mtazamaji, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN siku hii ya Jumatano. Ni furaha yangu kuweza kuungana nawe. Mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi tuliyokuandalia katika taarifa hizi, lakini katika sehemu yetu ya mdahalo tutakuwa tunaangazia wodi ya Wendani katika kaunti ya Kiambu. Hapa studioni tuko nao wagombeaji wawili, Penina Wandia ambaye anagombea uwakilishi wodi wa Wendani kupitia chama cha Ukweli Party, ana miaka 19. Sijui wewe ukiwa na miaka 19 ulikuwa unafanya nini, lakini yeye anataka kuwa MCA wa Wendani. Pia tuko naye Cyrus Omondi ambaye anawania kiti hicho hicho kupitia chama cha Jubilee. Yeye ana miaka 36, lakini labda huenda unamkumbuka zaidi kutokana na picha zake kuzagaa mtandaoni kwa kuwa aliweza kushinda katika kura ya mchujo kupitia chama cha Jubilee, ilhali wenyewe wanasema jina lake huenda linaonyesha kuwa angekuwa katika chama fulani. Atakuwa anatueleza kwa nini aliamua kuwania kiti hicho kupitia chama cha Jubilee na kampeni zao zinaendeleaje, sera zao ni gani? Hayo ni ya baadaye. Kwanza tuangazie taarifa nyinginezo ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imetangaza utaratibu utakaotumika katika ukaguzi na hatimaye usafishaji wa sajili wa wapiga kura kabla ya tarehe rasmi ya uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati amesema shughuli hiyo itaanza rasmi tarehe 11 mwezi huu wa tano hadi Juni tarehe 9 kwa wapiga kura wa humu nchini, kisha kwa wapiga kura walioko kwenye mataifa ya nje wakiratibiwa kuanza kukagua na kubaini majina yao kwenye sajili kuanzia Mei tarehe 15 hadi tarehe 30.
KPMG has been contracted to undertake the audit. KPMG has held a number of consultations with political parties, civil society, the Interreligious Council, among other key stakeholders, to explain the methodology to be used for the audit and other processes. On the 24th of April this year, the Commission presented the Register of Voters as at 6th of March 2017, after the countrywide closure of the voter registration exercise to KPMG for purposes of the audit. This is the same register that is currently being loaded on our KIEMS technology for purposes of biometric verification of voters. We wish to explain that from a technical perspective, it's imperative that the same register being audited by KPMG is the same that voters are using to verify biometrically. The purpose of the two parallel processes is to give the Commission every opportunity to improve the accuracy of the register of voters. Prior to the certification and gazetting of the register of voters for the 8th August general elections, the register will be updated with one, any relevant findings and recommendations from the ongoing audit of the register of voters, two, the results of the voter verification exercise as appropriate. The Commission will therefore be in a position to address issues of deceased voters, incorrect data capture, and any missing details. Disputed voters in the register either on the basis of age or any other issues that the audit may find, and then prepare the final register. The Commission will continue to inform the nation on this audit process as required by law, and the audit report will be submitted to Parliament and Senate when it's complete. Transfer of officers to various stations. As provided for in Section 39(1)(a) and 1B of the Elections Act 2011, the Commission has gazetted 290 staff to serve as constituency returning officers and 47 county returning officers. We wish to reiterate that the transfer of officers is a normal procedure in any institution and within the Commission. The criteria that was used to move staff around the 290 constituencies was transparent and made known to all our staff.
Kwingineko, maafisa waliosimamia shughuli ya kura za mchujo kwa chama cha Jubilee katika kaunti ya Nyeri wamefanya maandamano hii leo katika afisi za chama hicho wakilalamikia kucheleweshwa kwa malipo. Maafisa hao waliojumuisha makarani na wasimamizi wa vituo vya kupiga kura wamesema kuwa waliahidiwa kulipwa baada ya siku 3, lakini sasa imepita wiki 2 sasa na hawajalipwa hela zao. Wakizungumza nje ya afisi ya Jubilee mjini Nyeri ambayo kwa muda huu wote imesalia kufungwa, waliwataka viongozi wa chama cha Jubilee waingilie kati na kuhakikisha kuwa wamelipwa kwa huduma walizotoa kwa chama hicho.
Sisi ni wale tulifanyisha mchujo wa Jubilee na michujo yenye ilifanyika mara mbili, yenye ilifanyika on Friday ambayo ilikansoliwa, alafu kuna yenye ilifanyika Tuesday, na hakuna bado kufikia sasa hakuna kitu tumelipwa, na sasa tumekuja kuitisha haki yetu, ndio kwa maana tuko hapa na tunauliza the Bwana Uhuru, His Excellency the President, tunauliza mkiwa na Bwana Ruto, mkiwa Bomas mlituambia ya kuwa ati Jubilee ni chama cha mahasla, Jubilee iko na mashushaina, Jubilee iko na kila mtu. Mbona sisi mahasla bado hatujalipwa pesa yetu? Hiyo
Tuelekee maeneo ya pwani sasa ambapo gavana wa Kwale Salim Mvurya ametangaza kubuniwa kwa kamati maalum ya kusimamia majanga yanayotokana na mafuriko. Haya yamejiri huku zaidi ya familia 20 zikiachwa bila makao kufuatia athari za mvua hiyo inayoendelea kunyesha sehemu nyingi eneo hilo la pwani.
Hizi ndizo athari za mvua inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Kwale. Baadhi ya familia zikilazimika kuhama makwao wakihofia hasara zaidi kutokana na msimu huu wa mvua ndefu zinazosababisha mafuriko.
Nimeathirika sana, kila kitu changu ni maji, kila kitu, electronics zote ni maji, viti, maji, kila kitu.
Sio kuharibika kwa vivukio pekee katika kaunti hii, bali hata kupasuka kwa mabomba ya kupitisha maji safi na taka. Watu watano wameripotiwa kupoteza maisha yao katika maeneo ya Kinango, Matuga na Lungalunga. Kidole cha lawama sasa kinanyoshewa serikali ya kaunti ya Kwale kwa kazi hafifu inayofanywa na aliyepewa zabuni ya kujenga mitaro ya maji.
Si mara ya kwanza wala si mara ya pili. Wakati wowote ule kutakuwapo na mvua nyingi, basi mahali hapa huwa kunajaa maji, na hii sehemu yote iliyo inajaa maji, pamoja na sehemu nyingine tunaijua kama Jogoo Ground pale huwa inajaa maji, na hii ndio ilisababisha county government kuona kwamba iweze kuchukua hayo maji ambayo yanatoka huko juu yote yaweze kwenda chini. Lakini bahati mbaya ama bahati nzuri tunaona kwamba mtaro ndio umechimbwa shagala bagala, mambo yako pale pale kama awali.
Amepitia kwa milango mpaka kwa madirisha kwa sababu imepita kiasi kubwa sana.
Hali sawia na hii imeshuhudiwa katika kaunti ya Mombasa ambapo hadi sasa watu 9 wameripotiwa kupoteza maisha yao kufuatia mvua hiyo. Cecilia Wakesho, KTN News.
Naam, tusalie na suala hilo tuweze kupata taarifa kamili kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti ya Mombasa.
Madhara ya mvua kali unaozidi kunyesha eneo la pwani sasa yanazidi kujidhihirisha kwa njia mbalimbali. Na katika eneo hili tuko katika daraja ya Kombeni ambako athari ni zinaonekana moja kwa moja. Eneo hili sasa halipitiki, upande mmoja wa daraja umeweza kuharibiwa na mvua. Kwa hivyo sasa waendeshaji magari na wapita njia vile vile wanaelekezwa waweze kupitia upande mmoja wa daraja hili. Na hii tu kuonyesha kuwa ikiwa mvua hii itaendelea siku chache zijazo, basi labda daraja hili huenda likawa halitapitika hata zaidi. Historia fupi tu ya daraja la Kombeni ni kuwa mwongo mmoja uliopita daraja hili liliweza kusombwa kutokana tena na makali ya mvua. Na sasa hali ilivyo sasa ni kuwa ikiwa mvua itaendelea katika siku zijazo, basi huenda daraja hili likawa halitapitika hata kabisa. Na wakati wataalamu watakuwa wakifanya tathmini yao kuhusiana na madhara ya mvua kali ambayo imekuwa ikinyesha, bila shaka swala la miundo msingi ama ufundi wa majengo kama haya ya daraja lazima yatapata kuangaziwa, ikiwa kazi nzuri iliweza kufanyika na wahandisi na ikiwa kazi hiyo iliweza ama kudumishwa kwa daraja hii kuliweza kufanyika. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo yatakuwa yakiangaziwa hapa, hususan hapa Kombeni.
Linalobainika waziwazi ni kuwa sasa labda taasisi za serikali na uongozi wa kaunti hauzingatii zile ripoti za watabiri wa hali ya anga kuweza kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa tabu ama madhila ya namna hii hayawezi kuwakumba walipa ushuru. Ni swala ambalo linaangaziwa na ni swala ambalo limekuwa likijitokeza mwaka baada ya mwingine. Kutoka daraja la Kombeni, eneo bunge la Rabai, jina langu ni Francis Ontomwa.
Naam, Francis Ontomwa hapo kutoka kaunti ya Kilifi akiwa anatuelezea zaidi kuhusiana na hali ilivyo kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo ya pwani. Tuangazie masuala ya elimu sasa, ambapo huenda kuwafikia malengo ya maendeleo nchini kwa kuimarisha masomo ama mafunzo ya masomo ya kisayansi itakuwa changamoto kutokana na hali duni ya mafunzo ya kozi za sayansi katika vyuo vikuu. Hii ni kulingana na utafiti uliofanywa na taasisi ya CPS International kuangazia hali ya mafunzo ya kozi hizo humu nchini. Utafiti huo uliofanywa kati ya mwezi Februari na mwezi Mei mwaka huu unaashiria changamoto kuu katika kuimarisha hali ya mafunzo ya masomo ya kisayansi humu nchini.
Zaidi ya wanafunzi 9,000 huhitimu na shahada mbalimbali kila mwaka humu nchini, lakini sio wote hufanikiwa kupata nafasi za kazi katika sekta wanazotarajia. Licha ya nafasi za kazi kuwa chache kuliko idadi ya wanaohitimu, taasisi ya CPS International inatoa ufunuo zaidi kuhusu kinachochangia kuwepo kwa hali hii.
Many firms would seek consultancy or will fund or recruit employees based on which course is offered by what university and the reputation and ranking of that university. So these rankings are not for nothing. Some employers, especially international bodies, they want to associate with the best in a particular setup.
Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi hiyo na iliyoorodhesha vyuo vikuu kulingana na idadi za kosi za sayansi zinazotolewa katika vyuo hivyo, katika vyuo vya umma chuo kikuu cha Nairobi kiliongoza, idadi ya kozi ikiwa ni 282. Chuo kikuu cha Jomo Kenyatta kikifuata na 242, huku vyuo vikuu vya Kenyatta, Egerton na Maseno vikifuata mtawaliwa. Katika orodha ya vyuo vikuu vya kibinafsi, chuo kikuu cha Mount Kenya kiliongoza, idadi ya kozi ikiwa 64. Chuo kikuu cha Baraton kilifuata na idadi ya kozi ikiwa ni 40. Vyuo vikuu vya Kenya Methodist, Kabarak na Strathmore vikipata nafasi pia katika orodha hiyo. Ni kutokana na orodha kama hizi, kama anavyoashiria Profesa Herman Manyora, vyuo vikuu vinanakili kozi za sayansi bila ya kufanya utafiti wao, ikiwa ni kuiga vyuo vikuu vilivyoorodheshwa kama vyuo bora zaidi, kwa matumaini kuwa wao pia watapata kuorodheshwa vile.
There is a study of 2014-2015 by the Inter-University Council for East Africa showed that 51% of Kenya's graduates were believed to be unfit for jobs. You've heard this narrative. It's been there for a while, that our graduates can highly, highly write, our graduates can highly do this.
Sio mara ya kwanza vyuo vikuu vimenyoshewa kidole cha lawama kwa kutojali maslahi ya wanafunzi wao, ikiwa ni jana tu ambapo waziri wa masomo, sayansi na teknolojia alikosoa jinsi mitaala katika vyuo vikuu nchini vinaendeshwa.
We do not have the luxury to continue living in anarchy in the manner in which we have been living over the years. And in most cases, what you're looking for is fees. Because you understand you're supposed to have a C plus to be admitted into university programs. But then room was opened with that phrase or the equivalent of.
Utafiti huo na taasisi ya CPS ulizidi kuonyesha kuwa ukosefu wa misaada ya kifedha ya kutosha kutoka kwa serikali umechangia pakubwa katika hali duni ya mafunzo ya kisayansi humu nchini.
Universities are now turning into producing or coming up with programs which they know are market driven.
Kwa sasa huenda hali duni ya mafunzo ya kozi za sayansi humu nchini utaboreka kutegemea na kuwepo kwa fedha zitakazofanikisha utafiti maalum pamoja na uongozi bora na unaofaa katika vyuo vikuu, uongozi utakaoashiria kujali kwa maslahi ya mwanafunzi wa chuo hicho. Raquel Muigai, KTN News.
Tusalie na masuala ya elimu ambapo Wizara ya Elimu hapo jana ilizindua halmashauri maalum ya kutathmini uhalali wa vyeti vya masomo. Swala la vyeti mara nyingi huwa chini ya himaya ya Baraza la Mitihani humu nchini, lakini itakumbukwa kwamba baraza hilo huhusika tu na vyeti vya shule za msingi, sekondari na aina fulani za vyuo vikuu na sio taasisi nyingine ama vyuo vikuu vingine. Ndiposa kwenye taarifa ifuatayo na Cecilia Wakesho anaeleza jinsi halmashauri imezinduliwa chini ya uwenyekiti wa Profesa Wanjala Kere itakayowanasa Wakenya wanaotumia vyeti gushi kutafuta kazi.
Wadau wa elimu wakiwemo wale wa bodi zinazosimamia taaluma mbalimbali kama vile sekta ya jua kali, masomo ya ufundi na hata uhandisi na uhasibu walihudhuria uzinduzi wa halmashauri ya kitaifa inayotarajiwa kukabiliana na dhambi ya vyeti gushi katika sekta ya elimu.
Ensure that we have quality education so that we don't have mismatch, especially in TVET, on skills acquired and the requirements of industry. And we also have a long life learning.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Profesa Bonaventure Wanjala akiapa kushirikiana na tume ya kusimamia masomo ya elimu ya vyuo vikuu katika kuainisha vyeti vinavyotolewa kwenye daraja mbalimbali za masomo.
Tutakuwa na mtambo kali wa kiteknolojia, data, a database ile ambayo sasa itakuwa na rekodi ya kila mtu kuonyesha alifundishwa wapi, alisomea wapi, chuo gani na alihitimu vipi.
This is a very important exercise, and we can no longer, as I said, we can no longer spend time wallowing in this anarchical situation where you go and set up something behind a shop and say, come in and get a diploma in hotel management. And Kenya Utalii is training some people. And we can't tell the difference between your diploma in hotel management and what is happening at Kenya Utalii College.
Jambo la kuwepo kwa vyeti gushi si geni masikioni mwa Wakenya, ndiposa kuundwa kwa halmashauri hii kunachukuliwa kuwa suluhu kwa utapeli huo ambao umezidi kuonekana katika ofisi za serikali na mashirika kadhaa.
We can have a curriculum that's comparable. The basic demands of the curriculum are the same. You need to put in, do 15 courses. You need to put in X number of hours. You need X number of industry hours, so that then you can get a diploma. Because 15 months, you rush in, rush out. You go walk around town at night and see what's happening. The numbers of people who are streaming out of these universities.
Vyuo vikuu vikinyoshewa kidole cha lawama kwa kutumia mamlaka yao vibaya na kutoa vyeti gushi. Cecilia Wakesho, KTN Leo.
Tuelekee kaunti ya Nyeri sasa ambapo mlinzi mmoja wa gereza la King'ong'o huko Nyeri amepatikana ameuawa asubuhi ya leo. Mwili wa marehemu uliopatikana katika barabara ya Nyeri kuelekea Kiganjo ulikuwa na alama shingoni zilizodhihirisha kuwa marehemu aliuawa kwa kukatwa shingo.
This morning, we woke up with sad news. We received information that one of our officers had been found dead along the Nyeri Kiganjo Road. And when we visited there, we found the body lying just near the road. And the initial observations revealed that he might have been attacked. There was a stab on the neck. Probably a sharp object was used, and the body left there.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, lakini tutakaporejea tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo. Kama nilivyokuarifu awali, wageni wetu studioni ni wagombeaji wa uwakilishi wodi wa Wendani katika kaunti ya Kiambu. Tuko naye Penina Wandie mwenye umri wa miaka 19, anawania kiti hicho kupitia chama cha Ukweli Party. Pia tuko naye Cyrus Omondi ambaye anawania kiti hicho kupitia chama cha Jubilee Party. Pia tutakuwa tunakupeleka katika maeneo ya bunge ambapo mwanahabari wetu Nick Wambua katika muda mfupi uliopita alikuwa amehudhuria kikao cha wanahabari ambapo mbunge wa Wundanyi Thomas Mwadeghu alitoa maelezo yake kuhusiana na kura ya mchujo katika kaunti ya Taita Taveta ambapo aliibuka mshindi licha ya kuwa kulikuwa na pingamizi kutoka kwa mpinzani wake gavana wa sasa wa Taita Taveta John Mruttu. Atakuwa anatueleza yaliyosemwa na Mwadeghu tutakaporejea. Kwa sasa tupumzike kidogo, usiondoke.